Oh yeah. Album ina nikitazama hapa jamani, leo tunaizungumza Rais wa Kitaa, tunafanya review ya Rais wa Kitaa, album ya Nay wa Mitego. Namuona Alikiba ameshirikishwa, AY namuona, Kalech Africa, Mario namuona, Maua Sama, Shami, Runtown, Meja, Jux. Sioni jina la mwanao ambaye umefanya naye kazi muda mrefu sana, Darassa. Nini kimetokea? Hebu niambie Nay.
Moja kati ya maswali ambayo nilikuwa najua siku moja nitakutana nayo.
Hili hapo umeshakutana nalo sasa.
Nimekutana nalo. Nadhani kitu ambacho nikifanya kwenye hii album, sikutaka iwe album rahisi tu kuifanya. Nilitaka kidogo nipate shida. Darassa ni mwanangu,
Kwa kufanya kazi na Darassa ni rahisi ama?
yeah, ni mshikaji wangu.
Okay.
Tushafanya kazi kadhaa. So mimi na yeye kufanya kazi ni rahisi. Ni sawa uniambie kufanya kazi na Roma haiwezi kuwa ngumu. Umeelewa? Hawa ni washikaji zangu. Kufanya kazi na Stamina haiwezi kuwa ngumu. So kwanza tunajuana. Umeelewa? Nilitaka unajua mkishakuwa washikaji ina maana kitu kilichowakutanisha ni simple kukifanya mpaka mkawa washikaji. Nilitaka watu ambao mimi sio washikaji zangu kihivyo. Tunajuana, ujue, najua wewe ni Alikiba, wewe ni fulani, wewe ni fulani. Nitaka nifanye na watu wa tofauti ili ni wa surprise watu. Najua hakuna mtu ashai kutegemea kwa mimi na Alikiba tutaimba. Umeelewa? Mimi na Jux. Mimi na Mario.
Nakubali.
Kwa nilitaka kufanya kitu ambacho kitaipa thamani zaidi pia albamu yangu, kwa sababu ningefanya wimbo na Darassa watu wangekuwa excited kweli, lakini isingekuwa surprise.
Of course, mi pia mmoja wapo. Lakini mtaa unazungumza mengi Nay, watu wakisema kwamba mchizi kama hauko naye sawa au sijui nini kinaendelea kati yenu, na nafikiri kupitia Friday na Live, hii ni mahakama kuu ya burudani, labda ili tuliweke sawa, mzee wangu, nini kinaendelea kati ya ninyi wawili?
Mi na Darassa hatuna tatizo lolote. Darassa ni mshikaji wangu, ye mwenyewe anajua. Mara nyingi hatuzungumzi sana, lakini ni mshikaji wangu, hatujawahi kuwa na tofauti, hatujawahi kuwa na tofauti.
Mna kama muda gani hivi hamjazungumza?
Mi na Darassa hatujazungumza kama miaka miwili mitatu hivi.
Ish.
Yeah.
Bana, mahakama imegundua kitu.
Nadhani kwa sababu kila
Una kesi ya kujibu mzee wangu. Nyundo mbili. Lakini inawezekana harakati, au sio?
Yeah.
Watu wako busy, mambo mengi na nini.
Yeah, kweli kila mtu yuko busy. Sure. Bahati nzuri ni kwamba kuna wakati mameneja zetu wanakutana, huwa wanazungumza, sometimes tunakutana na taarifa zetu sisi wenyewe.
Yeah. Unafuatilia kazi zake lakini anatoa mawe nini
Yeah. Mi ni moja kati ya mashabiki wa Darassa.
Yeah.
Nadhani yeye mwenyewe anajua mi ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamshauri sana Darassa kabla hajapiga lile mziki lile too much, hajapiga so kwa sababu hizo zote zimefanyika Free Nation.
Okay. Aye, kile chuma kile.
Nilikuwa namwambia kuna kipindi mimi nitoka kununua ile Prado yangu ya kwanza kabisa. Nadhani anakumbuka tulikuwa tuna chat hata DM. Nikamwambia mwanangu, umeona mimi nimenunua hii ndinga. Si chini ya milioni 60, but kwa mziki wako unaweza kununua hii.
Wow.
Nadhani anakumbuka hiki ambacho nilikuwa namwambia.
Sure.
Kweli mwanangu, nikamwambia, yeah, hakuna shughuli nyingine nafanya, mziki huu na nimeweza kununua hii. Wewe unashindwa nini? So ni mwanangu, ni mshikaji wangu na kweli nadhani Mungu ni mwema.
Nice one.
Akawa zaidi ya yule Darassa ambaye nilikuwa namtegemea.
Sure. Jamani.